Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga ameelekeza TANESCO kuweka mfumo ambao ni sahihi wa kukata na kurudisha umeme ili shughuli za uzalishaji ziweze kuendelea. Maelekezo hayo ameyatoa leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ziara aliyoifanya katika kituo cha kuzalisha umeme Tegeta chenye mitambo mitano inayozalisha megawati 43, ambapo ni megawati 8.3 kwa kila mtambo, na kueleza kuwa serikali itaendelea kusimamia kuhakikisha huduma ya upatikanaji umeme inaendelea kuimarishwa kwa kusimamia matengenezo kama ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza, lakini pia kuendelea kufuatilia uzalishaji kwa kiasi kikubwa.
Leo nimekuja kutembelea kituo chetu cha kuzalisha umeme cha hapa Tegeta chenye mitambo mitano inayozalisha megawati 43, ambapo ni megawati 8.5 kwa kila mtambo. Hali ya uzalishaji katika kituo hiki cha hapa Tegeta ni nzuri. Mitambo minne inafanya kazi na mtambo mmoja ambao kwa sasa hivi uko nje ni kwa sababu unafanyiwa matengenezo ya lazima, yaani matengenezo kinga, na yanakaribia kukamilika na muda si mrefu utarudishwa ili na wenyewe uanze kuzalisha. Hali ya kuzalisha umeme kwa kituoni hapa kwa kweli iko vizuri. Kikubwa ambacho nimewaelekeza TANESCO ni kuhakikisha matengenezo ya mitambo ya lazima yanafanyika kwa wakati na kwa muda mfupi ili kuendelea kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme. Lakini kingine ni kuhakikisha panapotokea hitilafu, basi hitilafu hizo zinafanyiwa kazi kwa haraka ili umeme uendelee kupatikana. Lakini pamoja na kuja kukagua kituo hiki, nimewaelekeza TANESCO kuendelea kuimarisha huduma kwa wateja. Watanzania wanapopata changamoto za umeme, changamoto ndogo ndogo za hitilafu za luku majumbani kwao, au umeme umekata, waya umeharibika, transformer ina shida, wahakikishe wanatatua changamoto za Watanzania kwa wakati. Waimarishe mfumo wao wa utoaji huduma kwa wateja. Hatutokubali wananchi walale giza kwa sababu tu transformer haijarekebishwa kwa wakati, au mita yake haijarekebishwa kwa wakati, au umeme umesumbua na haujarekebishwa kwa wakati. Hatutaruhusu. Waimarishe mifumo yao waweze kufuatilia kuhakikisha wateja wanapata huduma wakipata hitilafu kwa wakati. Lakini kingine ambacho nimewaelekeza TANESCO, kuunganisha umeme kwa maeneo ambayo tayari ina miundombinu ni lazima ifanyike kwa wakati. Tumeweka mifumo kama ya Nikonekt ili kuhakikisha tunapunguza mwingiliano wa kibinadamu ili kupunguza mianya ya rushwa. Sasa changamoto zinapoendelea kutokea katika suala zima la kuunganisha umeme, kwa kweli ni kitu ambacho kinaendelea kutuumiza sana. Kwa hiyo TANESCO hakikishe sehemu ambayo kuna miundombinu ya umeme na wananchi wameomba umeme, basi waunganishiwe umeme kwa wakati ili kila mmoja aweze kufurahia huduma ya upatikanaji wa umeme. Tunaendelea kwa kweli kusimamia kuhakikisha huduma hii ya upatikanaji wa umeme inaendelea kuimarika. Tunasimamia matengenezo kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, lakini vile vile tunaendelea kufuatilia uzalishaji kwa kiasi kikubwa sana. Na vile vile mwisho nilichoelekeza TANESCO kabla sijasahau, swala la kurudisha umeme. Mtu amekatiwa umeme masaa 12, haitakubalika itokee anazidishiwa muda wa kurudishiwa umeme. Umeme urudishwe kwa wakati, watu waendelee na shughuli zao za maendeleo. Na yale maeneo ambayo ni ya uzalishaji, TANESCO kwenye maeneo husika wakae nao, kwenye maofisi ya serikali, kwenye maofisi ya huduma wakae nao, wakubaliane njia sahihi ya kukata umeme na kurudisha umeme. Kama unafanya kazi saa 1 mpaka saa 12, haiwezekani maeneo ya huduma ya umeme wakati umeme saa 1 mpaka saa 12. Wakae wakubaliane mfumo ambao ni sahihi, labda saa 8 mpaka saa 4 usiku au saa 10 mpaka saa 6 usiku, ili shughuli za uzalishaji ziweze kuendelea.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TANESCO Mhandisi Isima Nyamhanga amesema kwa sasa shirika la TANESCO kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati wanafanya kila juhudi zinazowezekana kuhakikisha kwamba wanakuwa na umeme wa kutosha kwenye gridi kwa kuweza kutumia kwa ajili ya kugawa kwa wananchi kwa shughuli za kijamii na kuzalisha mali.
Shirika la TANESCO kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati tunafanya kila juhudi zinazowezekana kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa kutosha kwenye gridi wa kuweza kutumia kwa ajili ya kuugawa kwa wananchi kwa shughuli za kawaida za kijamii, lakini pia kwa ajili ya shughuli za kuzalisha mali. Kwa hiyo tunapokea kila aina ya alternative ambayo tunaona kwamba inaweza ikafaa. Kama alivyogusia Mheshimiwa Naibu Waziri, Kuna swala la gharama, ni swala la kupatikana umeme, lakini umeme upatikane kwa gharama ambayo wananchi wanaweza kuimudu. Kwa hiyo hayo yote tunayazingatia.
Sasa bado hamjazingatia hili la IPTL?
Hilo kama muda wake mwafaka ukifika wa kuzingatiwa litazingatiwa. Kwa kweli tunapochukua huu mchakato hatubagui, hatuna ubaguzi, isipokuwa kitu cha msingi kama nilivyosema ni uzingativu wa bei ambayo ni himilifu, bei ambayo tukiuchukua huo umeme tutaweza kuwapa wananchi wetu na wao wakaweza kumudu kununua. Swali lingine lilikuwa linahusiana na namna tunavyoelekea kwenye kupunguza makali ya huu mgao. Nadhani mtakumbuka tulipokuwa tunaongea nanyi wiki iliyopita, tulisema kwamba kwenye mfumo wa grid kulikuwa na upungufu wa takriban megawati 400. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi pia huwa zinacheza, yani zina fluctuate kulingana pengine na demandi au mahitajio ya siku yenyewe husika. Lakini niseme kwamba juhudi zile tulizosema tunaendelea nazo za matengenezo na kupata gesi zaidi, maana moja ya changamoto nilizoziainisha ilikuwa ni upungufu wa gesi kutoka kwenye visima vyetu ambavyo vinafanyiwa matengenezo, lakini pia nikasema kulikuwa na utengenezaji wa mitambo. Kwa hiyo toka muda ule yote tumeendelea kuyafanyia kazi na tunaona kwamba upungufu wa umeme kwenye mfumo wetu wa gridi unaendelea kushuka. Mtakumbuka nilisema kwamba utakuwa unashuka kidogo kidogo, lakini kusudio letu inapofika mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Machi mwakani tuwe tumemaliza hilo tatizo la upungufu.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin.